بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: وسجود السهو يشرع للزيادة والنقص وشك في فرض ونفل. سجود السهو inatakiwa kwa kuzidisha na kupunguza na kutia shaka katika swala ya faradhi na ya sunna. Hizi ndio sababu za sujudu sahwi: aziada, kuzidisha kitu katika sala, wanaqsi, na kupunguza kitu katika sala, wa shaki, na kutia shaka. Hii fi fardhin wa naflin, katika sala ya faradhi na pia sala ya sunna. Illa an yakthura, isipokuwa ikikithiri hiyo shaka, fayasira kawaswasin fayatrahahu, ikawa ni kama wasiwasi, hapo ataitupa shaka hiyo. Wakadha fil wudhui wal ghusli wa izalati najasa, vile vile katika kutawadha na kuoga na kuondosha najisi. Ikiwa si shaka tena ni wasiwasi, wasiwasi huo hauna nafasi katika ibada, iwe ni katika sala au katika udhu au katika kuoga au kuondosha najisi, wasiwasi ule hauna maana yoyote. Anatakiwa atupilie mbali wasiwasi huo, aendelee na ibada yake, aidha ya sala au ibada yake ya udhu. Qala Sheikh Al-Abbad: asbabu sujudi sahwi thalatha, sababu za kusujudu kwa kusahau ni tatu. Aziada, kuzidisha. Waqad jaa fiha hadithu Ibn Mas'ud wa Abi Huraira fi qissati Dhil Yadayn wa Imran ibn Husayn wasujudu fiha ba'da salam. Ziada hii imekuja hadithi ya Ibn Mas'ud na hadithi ya Abi Huraira katika kisa cha yule Dhil Yadaini na Imran ibn Husayn, na sujudu sahwi katika hiyo ziada inakuwa ni baada ya kutoa salamu. Sujudu sahwi akizidisha kitu inakuwa ni baada salam, kama tulivyosoma jana hadithi ile ya Dhil Yadain, Mtume alipozidisha salamu. Wanaqsu, pia katika sababu za sujudu sahwi ni naqsu, kupunguza. Waqad jaa fihi hadithu Abdullah ibn Buhaina wasujudu fihi qabla salam. Naqsi imekuja hiyo katika hadithi ya Abdullah ibn Buhaina, na sujudu katika kupunguza ni qabla salam. Anasujudu kabla ya kutoa salamu, anasoma tashahud na salatu ala nabii na dua, kabla hajatoa salamu anasujudu sijda mbili za kusahau, kisha ndiyo anatoa salamu. Hii ni ikiwa amepunguza kitu katika sala kwa kusahau. Washaku, sababu ya tatu ya sujudu sahwi ni kutia shaka. Waqad jaa fihi hadithu Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira, imekuja hiyo hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri na hadithi ya Abi Huraira. Wasujudu fihi qabla salam, kusujudu katika kutia shaka pia ni qabla salam. Waqad taqaddamat qariban hadhihi alahadithu, zimetangulia hivi karibu hadithi hizo zinazofahamisha mambo hayo ya naqsi na ziada na shak. Qala wa hadhihi alasbabu thalatha yusjadu lisahwi fiha fil faraidh wan nawafil, sababu hizi tatu husujudiwa kwa kusahau katika sala za faradhi na pia sala za sunna. Sala za sunna hivyo hivyo, mtu akiacha jambo, akisahau kitu anasujudu sujudu sahwi. Wa idha kathura shakku wa sara waswasan fa innahu yatrahu wa la yaltafitu ilayhi. Ikikithiri hiyo shaka ikawa ni wasiwasi, sio shaka tena, ni wasiwasi, fa innahu yatrahu, ataitupa hiyo wasiwasi, wala yaltafitu ilayhi, wala hataizungukia na kutegemea wasiwasi huo, sababu wasiwasi unatokana na shaitani. Kwa hiyo ikiwa ni wasiwasi, Maanake shaka ikikithiri si shaka tena, ni wasiwasi. Kila jambo litilia shaka, waona hukusoma Fatiha, waona hujarukuu, waona hujasujudu. Sasa huo ni wasiwasi, sio shaka tena. Ndio wa idha kathura shakku wasara waswasan fa innahu yatrahu wa la yaltafitu ilayhi. Ikikithiri shaka ikawa ni wasiwasi, wasiwasi huo atautupilia mbali na hata uzungukia, sawaun kana fi salati au fi alwudhu'i au alghusli au ghairi dhalik, sawa ni katika sala au katika kutawadha au kuoga au mengineyo. Unaweza ukatawadha ukaona mkono bado, ukauosha mara 10, kila mara ona bado tu. Sasa huu ni wasiwasi huo, si shaka tena. Qauluhu famata zada min jinsi salati qiyaman au ruku'an au sujudan au qu'udan amdan batalat. Popote atakapozidisha katika jinsi ya sala, akizidisha kusimama au akizidisha rukuu au sujud au kukaa kwa makusudi, batalat, sala itabatilika. Ikiwa amezidisha kitu katika jinsi ya sala, kurukuu, salatu subhi amerukuu mara mbili mbili kila rakaa. Sasa akifanya kusudi hivyo, batalat, sala yake imebatilika. Wasawa nani kwa kusahau, akifanya hivyo kwa kusahau, akizidisha kwa kusahau, yasjudu lahu, atasujudu kwa kusahau, atasujudu sijda mbili kwa kusahau, kama amezidisha sujud au amezidisha rukuu, atasujudu sijda mbili za kusahau. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idha zada ar-rajulu au naqasa fi salatihi falyasjud sajdataini, rawahu Muslim. Mtu akizidisha katika sala au akipunguza katika sala yake, falyasjud sajdataini, na sujudu sijida mbili za kusahau, rawahu Muslim. Wa mata dhakara aada ila tartibi salah bighairi takbirin, na popote atakapokumbuka atarudia kwenye mpangilio wa sala bila kuleta takbira yoyote. Wa mata dhakara, popote atakapokumbuka kwamba amewacha kitu au amezidisha kitu, atarudia kwenye mpangilio wa sala bighairi takbirin, bila kutoa takbira yoyote. Wa mata dhakara aada ila tartibi salati bighairi takbirin, atarudia mpangilio ule wa sala kama amepunguza kitu au amezidisha bila kusema takbira. Wa in zada rak'atan qata'a mata dhakara, akizidisha rakaa ataikata popote atapokumbuka. Wabana ala fi'lihi qablaha, ataendelea na vitendo vyake kabla ya rakaa hiyo. Wa in zada rak'atan qata'a mata dhakara wabana ala fi'lihi qablaha, atakapozidisha rakaa akikumbuka, qata'a mata dhakara, popote atakapokumbuka ataikata rakaa ile. Wabana ala fi'lihi qablaha, ataendelea na vitendo vyake kabla ya ziada hiyo ya rakaa. Kama ilikuwa ni rakaa ya 5, atashuka chini aendelee na tashahud. Wala yatashahadu in kana qad tashahada thumma sajada wa sallama, hata leta tashahud nyingine akiwa tayari ameleta tashahud, thumma sajada, kisha atasujudu sujudu sahwi, wa sallama, na atatoa salamu. Ikiwa tayari ashasoma tashahud alafu ndio akazidisha, hapo hatasoma tena tashahudi hiyo. Alisoma tashahudi ya mwisho, baada ya kusoma akainuka, akaona labda ni tashahudi ya mwanzo. Akikaa tena pale hasomi tena ile tashahudi, akairudia, anasujudu sujudu sahwi kwa ile ziada, halafu anatoa salamu. قال الشيخ العباد حفظه الله: إذا حصل في الصلاة زيادة ركوع أو سجود أو غير ذلك بطلت الصلاة إذا كان متعمدا. إذا حصل في الصلاة زيادة، ikipatikana ziada katika sala, ziada ya kurukuu au kusujudu au vitu vingine, sala itabatilika Akiwa amefanya kusudi hiyo ziada ya rukuu au sujud au kitu kingine. Batalati salatu idha kana mutaammidan, sala itabatilika akiwa ni mwenye kufanya kusudi hiyo ziada ya rukuu au sujud. Wa in kana sahwan, ikiwa hiyo ziada ni kwa kusahau, sajada lahu ba'da salam, atasujudu kwa ajili yake baada ya kutoa salamu, sababu hii ni ziada. والحديث الذي ذكره المؤلف وأخرجه مسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. حديث هي اللي الإمام اللي مؤلف أخرجه الإمام مسلم، هي إذا زاد الرجل أو نقص في صلاته فليسجد سجدتين، أخرجه مسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ومتى ذكر، نبوبوte atakapokumbuka, سواء كان ذلك زيادة أو نقصا، عاد إلى ترتيب الصلاة بغير تكبير. Popote atapokumbuka kwamba amezidisha au amepunguza, anasema sawaun kana dhalika ziyadatan au naqsan au nuqsanan, sawa kukumbuka huko ilikuwa ni kuzidisha kitu au kupunguza, atarudia kwenye tartibi sala, mpangilio wa sala, bighairi takbiri, bila kuleta takbira yoyote. Lianna takbira qad wujida minhu qabla dhalik, sababu takbira imeshapatikana kabla ya hiyo ziada. Kabla ya hiyo ziada alitoa takbira, haina haja kuleta takbira nyingine. Falau ata bihi, lau aliileta hiyo takbir, kana ziyadatan fi sala, itakuwa ni ziada nyingine hiyo katika sala. Kwa kama takbira tayari ameshaleta, alisahau tu kitu baada ya takbira hiyo, basi akikumbuka ni kwamba arudi kwenye mpangilio wa sala, asilete tena takbira nyingine. Wa idha kana sahwu fi ziyadati rak'atin, ikiwa kusahau ni kwa kuzidisha rakaa, fa innahu yaqta'uha, ataikata rakaa hiyo, wayabni ala fi'lihi qablaha, ataendelea kwa kile kitendo chake kabla ya rakaa hiyo. Ikiwa kule kusahau ni kuzidisha rakaa, baada ya tashahudi ya mwisho akainuka akaendelea, akaona kwamba ni rakaa ya tatu ile, kumbe ni ya tano, ataikata arudi chini aendelee na tashahud, na kama amesoma tashahudi tayari, basi ni kusujudu sujudu sawi au na kutoa salamu, au kutoa salamu halafu kusujudu sujudu sawi, kwa sababu ni ziada, ni ziada, ni kwamba atatoa salamu halafu atasujudu sujudu sawi mbili, kisha atatoa salamu mara ya pili. Wa idha kanat hadhihi ar-rak'atu ba'da at-tashahhud alladhi qabla as-salam qata'aha, ikiwa hii rakaa ya ziada ni baada ya tashahudi ambayo ni kabla salam, tashahudi ya mwisho, qata'aha, ataikata ziada hiyo. Walam yatashahad maratan ukhra, hata soma tashahud mara nyingine. Thumma sallama wasajada lisahwi ba'da salam, kisha atatoa salamu na sujudu kwa ajili ya kusahau baada salam, baada ya kutoa salamu. Ndio mfano tuliosema, hata soma tashahudi sababu tayari tashahudi ameshaisoma, hairudii tena. Akiirudia hiyo ni ziada nyingine. Wa thumma sallama wasajada lisahwi ba'da salam, atasujudu kwa kusujudu kwa kusahau baada ya kutoa salamu, kisha atatoa salamu tena. Sawa sawa. Qawluhu wala yu'taddu birrak'ati wala ya'tadda birrak'ati zaida masbuqun wala yadkhulu ma'ahu man alima annaha zaida, hata izingatia hata ihisabu rakaa ya ziada yule mwenye kutanguliwa. Mwenye kutanguliwa hii rakaa ya ziada hii hata ihisabu. Mtu amechelewa, amekuja rakaa ya tatu au rakaa ya pili ya salatu dhuhur, imamu kabla ya kutoa salamu akaendelea rakaa ya tano, yule masbuq hata izingatia rakaa hii ya tano.
Wala yadkhulu ma'ahu man alima annaha zaida, hata ingia pamoja na imamu aliyejua kwamba hii ni rakaa ya ziada. Akijua kwamba hii ni rakaa ya ziada, hatamfuata yule maamuma anayefunga swala kule, hatamfuata huyu imamu akijua lakini kwamba hii ni rakaa ya ziada, kama wale maamuma wasivyomfuata huyu imamu katika rakaa ya ziada, na yule aliyetanguliwa masbuku aliyechelewa pia hatamfuata. Si naeleweka? يقول الشيخ العباد حفظه الله: الركعة التي زادها الإمام سهوا غير معتبرة. Rakaa aliyoizidisha imamu kwa kusahau, rakaa hiyo haizingatiwi. Wa wujuduha kaadamiha, kuwepo kwa rakaa hiyo ni kama kutokuwepo. Wa wujuduha kaadamiha, kuwepo kwa rakaa hiyo ya ziada ni kama kutokuwepo. Fala ya'tadda biha masbuqun, mwenye kutanguliwa hata ihisabu rakaa hiyo. Sawa sawa, eh? Yule aliyekuja kwa kuchelewa rakaa ya ziada hiyo asiihisabu wala asimfuate imamu. Wa in alima man ata ila salati ziyadataha fa innahu la yadkhulu ma'ahu fiha, akijua yule mwenye kuja katika sala ziada hiyo ya imamu, huyo aliyekuja hataingia pamoja na imamu fiha, katika ziada hiyo, hatamfuata katika ziada hiyo imamu huyo aliyesahau akiendelea na rakaa ya tano ya dhuhur au asri. Akijua mwenye kuja katika sala ziada hiyo, fa innahu la yadkhulu mahu fiha, hataingia pamoja na imamu katika ziada hiyo. Ina maana atamsubiri wapi? Ashuke chini katika tashahud, hapo sasa atamfuata. Qauluhu wa in kana imaman au munfaridan fanabbahahu ithnani lazimahu ar-ruju'. Akiwa ni imamu huyo aliyesahau akazidisha, akiwa ni imamu au mwenye kusali peke yake, fanabbahahu ithnani, watu wawili wakamfahamisha kwamba hiyo ni ziada, lazima hurruju, ni lazima arejee chini. Wa in kana imaman au munfaridan fanabbahahu ithnani lazima hurruju. Akiwa ni imamu au ni mwenye kusali peke yake, fanabbahahu ithnani, wawili, watu wawili wale maamuma wakamfahamisha hivyo, lazima hurruju, ni lazima arejee huyo imamu. Wala yarji'u in nabbahahu wahidun illa an tayaqana an yatayaqana sawabahu, hatarejea akifahamishwa na mtu mmoja isipokuwa akiwa na uhakika usawa wake. Kama ni mtu mmoja aliyemwambia asirejee, isipokuwa akiwa na uhakika kwamba yuko sawa huyo aliyemzindusha kwamba umezidisha, umesahau. Liannahu sallallahu alaihi wasallam lam yarji' ila qawli dhil yadaini, sababu Mtume sallam hakurejea kwa maneno ya dhil yadaini mpaka akawauliza nani? Masahaba waliokuwepo pale, kina Abu Bakar walikuwepo pale, akauliza ni kweli asadaqa dhul yadaini, amesema kweli dhul yadaini kwamba nimesahau? Sawa. Jana kuna bwana mmoja aliuliza swali hili kwamba je, aulize huyo imamu kwamba aulize watu pale maamuma au yatosha mtu mmoja? Sio ndio Sheikh anasema hapana, haitoshi mtu mmoja, kwa sababu mtume hakurejea kwa sababu ya maneno ya Dhul Yadaini peke yake, aliwauliza masahaba wengine. Qala idha kana almusalli imaman au munfaridan wanabbahahu fi sahwihi aktharu min wahidin fa innahu yarji'. Akiwa mwenye kuswali ni imamu au mwenye kuswali peke yake akasahau, wanabbahahu fi sahwihi aktharu min wahid, wakamfahamisha kwa kusahau kwake zaidi ya mtu mmoja, fa innahu yarji'u, imamu huyo au mwenye kusali peke yake atarejea. Amma idha kana almunabbihu lahu wahidan fa innahu la yarji'u, ama akiwa huyo aliyemzindusha na kumfahamisha ni mtu mmoja, imamu huyo hatarejea, Illa idha kana shakan fa innahu yarji'u litambihihi, isipokuwa akiwa imamu mwenyewe naye ametia shaka, hapo atarejea kwa sababu ya kufahamishwa na huyo mtu mmoja. Ikiwa imamu mwenyewe ana shaka kwamba hii ni ziada au vipi, mmoja katika maamuma akamfahamisha, hapo kwa vile ametia shaka mwenyewe, hapo atarejea kwenye maneno ya huyo maamuma aliyemfahamisha. Wadalilu ala dhalik anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yarji' ila qawli dhil yadaini wahdah. Dalili ya hivyo ni kwamba Mtume sallam hakurejelea maneno ya dhil yadaini peke yake. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ilmihi lam yanqus shay'an min as-salah, sababu Mtume sallam katika ilmu yake ni kwamba hajapunguza kitu chochote katika sala. Mtume alipoambiwa na Dhul Yadain, akusirati salatu am nasita ya Rasulullah, qala kullu dhalika lam yakun, yote hayo hakuwepo, sijasahau wala sala haijapunguzwa, fi ilmihi. Shaona eh? Falamma akhbarahu as-sahabatu bisihhati ma qalahu Dhul Yadaini rajaa ila qawlihim wa ata bibaqiyati as-salah. Alipoelezewa na masahaba wengine usahihi wa aliyoyasema huu Dhul Yadaini, Mtume akarejea kwenye maneno yao akaleta rakaa zilizobakia katika sala, kwa sababu tayari mashahidi wengine wapo kwamba nimesahau. Kwa Mtume akamalizia zile rakaa mbili zilizobaki alizozisahau. Waqad taqaddama hadithi Abi Huraira fi dhalik, imetangulia hadithi ya Abi Huraira katika hilo. Qawluhu wala yubtilu salata amalun yasirun, haibatilishi sala amali ndogo. Wala yubtilu salata amalun yasirun, haibatilishi sala amali ndogo anayoifanya mwenye kusali. Kafathihi sallallahu alaihi wasallam albaba liaishata wa hamlihi Umamata wa wad'iha au wa wad'aha, kama kumfungulia kwake Mtume mama Aisha mlango na kumbeba kwake Umama mjukuu wake na kumweka. Hizi ni amali yasir, vitendo vidogo ambavyo havibatilishi sala. Kumfungulia Mtume alimfungulia mama Aisha mlango akaendelea na sala yake, alikuwa akimbeba Umama mjukuu wake na kumweka, akisujudu anamuweka, akiinuka anambeba. Kwa hiyo hizi ni amali ndogo, hazibatilishi sala. Qala hadithu fathi an-nabi sallam al-baba liAisha wa huwa fi salah akhrajahu Abu Dauda والترمذي وقال حسن غريب. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfungulia mlango mama Aisha katika na huwa fi sala, na hali yuko katika sala. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hasanun gharib. Wa hadithu hamlihi sallallahu alaihi wasallam Umamata bint ibnatihi Zainab wa huwa fi salah rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu. Hadithi hii ya Mtume sallam kumbeba mjukuu wake Umama binti yake Zainab na hali Mtume yuko ndani ya sala. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim an Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu. Kwa hivi ni vitendo vidogo havibatilishi sala. Qawluhu wa in ata biqawlin mashru'in fi salati fi ghairi mawdhi'ihi, akileta kauli ambayo ni mashruu katika sala, inatakiwa katika sala, lakini ameileta isipokuwa mahali pake. Amesema kauli dhikri katika sala, lakini sio mahali pake. Kalqiraati fil qu'udi, kama kusoma Qur'ani katika kukaa, watashahudi fil qiyami, na kusoma tashahudi katika kusimama. Lam tabtul bihi, sala haitabatilika kwa hivi. Lakini wayambaghi sujudu lisahwi, inatakiwa kusujudu kwa kusahau, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuenea kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Idha nasiya ahadukum falyasjud sajdataini, akisahau mmoja wenu na sujudu sijda mbili. Kwa hiyo inatokea hivyo, mtu mawazo yamemzidi, mambo sio mazuri nyumbani, unaona tashahudi aisoma katika badala ya Fatiha asoma tashahudi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna unafahamu, inatokea mara nyingine. Je, wa in ata biqawlin mashru'in fi salah fi ghairi mawdhihi kalqira'ati fi alqu'udi, kusoma Qur'an katika kukaa pale, watashahudi fi alqiyami, kusoma tashahudi katika kusimama, lam tabtul bihi, swala haitabatilika kwa hilo. Lakini wayambaghi sujudu lisahwi, inatakikana kusujudu kwa kusahau, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, idha nasiya ahadukum falyasjud sajdataini, akisahau mmoja wenu na sujudu sijda mbili. قال الشيخ العباد حفظه الله: الحديث الذي أشار إليه المصنف رواه مسلم في صحيحه عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. حديثه aliyoashiria مصنف رواه مسلم, amepokea الإمام مسلم katika sahihi yake kutokana na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wa man fa'ala shay'an min dhalika amdan batalat salatu, anayefanya kitu katika hayo kwa makusudi sala yake imebatilika. Tashahudi aisoma badala ya Fatiha, amesimama asoma tashahudi kwa makusudi, sala ni batila. Illa idha daa fi sujudihi au ba'da at-tashahhudi qabla as-salam bi shay'in min ad'iyati al-Qur'an, isipokuwa akiomba katika sujudi yake au baada ya tashahud, akatoa dua kabla ya kutoa salamu kitu au moja katika dua za Qur'ani, akasoma moja katika dua za Qur'an, mithla rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, akasoma dua hii, fala basa, sio vibaya, sio vibaya kuleta dua zilizo katika Qur'ani katika sujud, katika tashahud, sababu ni sehemu ambazo ni sunna kuleta dua, ni sunna kuleta dua katika sujud baada zile tasbih, baada ya tasbih sujud ni sunna dua katika sujud, na baada tashahud pia ni sunna dua. Kwa hiyo akileta dua zilizo katika Qur'ani ni vizuri, na pia dua za hadithi, dua ambazo zipo katika hadithi za Mtume sallam pia. Kwa hiyo hii ina maana kwamba hasomi Qur'ani pale akisujudu, akisoma dua hii ni kwamba anamuomba Allah dua, si kwamba anasoma Qur'ani. Kwa hiyo hiyo fala ba'sa. Qala al-Imam Abu Daud fi sunanihi aqiba hadith raqmu 4 4 wa 8 wa ba'da al-800 qala Ahmad yu'jibuni fil fariidha an yad'u bima fil Quran, inanifurahisha katika sala ya faradhi mtu kuomba dua zilizo katika Quran. Yu'jibuni fil faridha an yad'u bima fil Quran, inanifurahisha katika sala ya faradhi mtu aombe dua zilizo katika Qur'ani, katika sujud, baada ya tashahud, kwa sababu anaomba pale, si kwamba anasoma Qur'ani. Sawa sawa, eh? Wa qawluhu wa in sallama qabla itmamihi amdan, akitoa salamu kabla ya kukamilisha sala kwa makusudi, batalat, imebatilika sala. Ikiwa mtu anatoa salamu kabla hajakamilisha sala kwa makusudi, batalat, sala imebatilika. Wa in kana sahwan, ikiwa ni kwa kusahau, alitoa salamu kwa kusahau, thumma dhakara qariban, kisha akakumbuka kwa muda ulio karibu, atammaha, ataikamilisha ile sala. Walau kharaja min almasjid au takallama yasiran limaslahatiha, japo ulitoka msikitini au alisema kidogo kwa maslahi ya sala. Akitoa salamu kabla hajakamilisha sala kwa makusudi, sala imebatilika. Ikiwa ni kwa kusahau, alitoa salamu kwa kusahau kabla sala haijakamilika, kisha akakumbuka kwamba kumbe sala haijamalizika, yeye anatoa salamu, atammaha, ataikamilisha ile sala. Walau kharaja min almasjidi, lau hata kama alitoka msikitini, Au takallama yasiran limaslahatiha, au alizungumza kidogo kwa maslahi ya sala. Ataelezea Sheikh hapa Al-Abbad, qala idha sallama al-musalli qabla itmami salati amdan batalat salatu, akitoa salamu mwenye kusali kabla ya kukamilisha sala kwa makusudi, sala yake imebatilika. Wa in kana sahwan, ikiwa ametoa salamu kwa kusahau kabla ya kumalizika sala, fa in kharaja min almasjid, akitoka msikitini, watala alfaslu, na kitambo kikawa kirefu, hapo istaanafaha, ataianza upya ile sala. Alitoa salamu kwa kusahau, kumbe sala bado, akatoka msikitini. Baada ya kutoka akaambiwa, mimi nimeswali rakaa mbili za dhuhuri, si nne. Ikiwa kitambo ni kirefu, itabidi aanze upya sala kuanzia rakaa ya kwanza. Wa illa yatul, kitambo kisipokuwa kirefu, atamaha, atakamilisha ile sala. Wasajada lisahwi ba'da salam, atasujudu kwa kusahau baada ya kutoa salamu. Limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rajaa ba'da an dakhala al-bayta wa ata birrak'ati ar-rabi'a allati baqiyat, sababu Mtume sallam alirudi baada ya kuingia nyumbani, nyumba yake ilikuwa karibu na msikitini. Kwa alirudi akaleta ile rakaa ya nne ambayo ilikuwa imebakia, kama jaa fi hadithi Imran ibn Husayn almutaqaddim, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imran ibn Husayn iliyotangulia. Wala yuathiru alkalamu, maneno hayaathiri. Wala yuathiru alkalamu idha kana limaslahati sala, maneno hayaathiri ikiwa ni kwa maslahi ya sala. Maneno hayo kwamba umesali rakaa mbili umesahau, haya maneno haya hayaathiri ile sala, kwamba sala haibatiliki. Lakini ikiwa ni maneno mengine, hapo itakuwa sala ni batila. Baada ya kusahau ametoa salamu imamu, baada ya rakaa mbili za dhuhuri akatoa salamu, sasa ikawa anazungumza na wenzake maneno mengine, hapo sasa itabidi sala ni batila, aanze upya. Lakini maneno yanayohusiana na maslahi ya sala hayabatilishi sala hiyo. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam takallama ma'a dhil yadaini wa ma'a as-sahaba, sababu Mtume sallam alizungumza na huyo dhil yadaini pamoja na masahaba wengine kuhusu hiyo sala. Thumma qama, kisha Mtume akasimama, wa ata bima baqiya min salatihi, akaleta zile zilizobakia katika sala yake. Waqad taqaddama dhalika fi hadithi Abi Huraira, imetangulia hayo katika hadithi ya Abi Huraira. Idhan naktafi bihadha alqadri wallahu wa rasuluhu a'lam.